Yes, karibu sana 7 Media na hii ni exclusive interview na Vanilla kutoka Kings Music. Of course, sijapiga naye story muda mrefu sana na nimefurahi kwa sababu ameachia wimbo Hakunaga ambao amemshirikisha Ibraah. Nimeona namna ambavyo mwanzoni walikuwa wamekamiana sana wa jamaa. Kama mnakumbuka promo ile ya ile ngoma wakati natoka ile teaser, niliona Vanilla ni kama ukawa unasema huku Kings sisi tunatoa vyuma tu. Sasa uko Konde Gang nyie jipangeni. Ibraah naye akawa anarudisha mashuti. Nikasema hawa jamaa wanataka kutupa wimbo gani hawa? Kwanza hongera sana mzee wangu, uko fresh?
Niko fresh kabisa, shukrani.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Miaka 4 kwenye game Vanilla, ni historia fulani kwako ambayo watu wengi huenda kwenye kamera hapo wakawa wanakuona Vanilla wanasema huyu jamaa juzi tu Alikiba kamchota, lakini wamesahau kama uko nyuma ushapambana sana.
Unajua si kila mtu anaweza akawa anakufahamu. Kwa hiyo ambao wanasema hivyo ni wale ambao wamekufahamia baada ya kuwa Kings. Lakini yote ni mapambano na kila mtu ana historia yake. Yeah.
Sawa, hongera sana kwa collab yako mpya na Ibraah.
Shukrani sana.
Hakunaga ni wimbo ambao umeshafikia lengo ambalo nyinyi mlikuwa nalo wakati mnaingia studio kurekodi.
Lengo la kwanza lilikuwa ni kupata mapokezi mazuri na watu waipokee vizuri kazi. Unajua mnaweza mkafanya kazi mkawa na strategy nzuri pengine za kufanya promotion na watu kuwajulisha kwamba kuna wimbo tutaachia, alafu wimbo ukatoka watu wakaona sasa wimbo gani. Lakini kitu kizuri ambacho kinafurahisha ni kwamba wimbo umepokelewa vizuri na Watanzania wameupokea vizuri wimbo na wameusupport kwa kiasi kizuri na wameweza kuweka charts tofauti tofauti. Kwa hiyo yeah, mapokezi ni mazuri na bado unaendelea kufanya vizuri katika chati mbalimbali. Yeah.
Nani ambaye ameandika ule wimbo kati yako na Ibraah?
Kila mtu kaandika alichokiimba. Mimi nimeandika verse yangu na chorus na yeye kaandika verse yake akafanya chorus pia. Kwa hiyo kila mtu ameweka ubunifu wake. Yeah.
Unashiriki kwa asilimia ngapi kwenye uandaaji wa nyimbo za Alikiba akiwa studio, ukiwa naye studio?
Si kila nyimbo nashiriki, lakini nyimbo ambazo pengine au project ambazo pengine bosi anaweza akakuhitaji uwepo, unakuwepo na unashiriki. Kwa hiyo ni zile ambazo utahitajika, kwa sababu nyimbo nyingi pia anashiriki yeye kama yeye. Yeye kama yeye anamalizana na nyimbo zake anazichapa fresh, kwa sababu anaweza kufanya hivyo hata kwa album nzima. Yeah.
Tutegemee kuona tofauti na EP ambayo uliachia wakati unatambulishwa kipindi kile, tutegemee kupata album so far au bado tuna muda wa kusubiri kidogo tusikilize single za Vanilla?
Album kwa 2025 bado, lakini kutakuwa na EPs ambazo zinaweza zikatoka 2025 na magoma mengi mfululu. Kwa hiyo kwa album kidogo mashabiki zangu watanisamehe, ila EP zitatoka. Yeah.
Nasikia ulipanguliwa wimbo wako kwenye EP ya Alikiba ya Starter EP, kuna collab yako ilibidi iwekwe mle ndani ikapanguliwa.
Hizi habari ulizipata wapi? Mbona ngeni jijini? Hizi habari ni ngeni jijini.
Sikia ilibidi tolewa Jay Melody pale ukae wewe.
Acha. Kumbe ndio ilikuwa hivyo? Mbona mimi hata nilikuwa sijaimba bado, au ilikuwa inatakiwa nije kuimba kabla Jay hajaimba?
Kwenye Starter EP mle. Mbona mashabiki wa Vanilla wanasema Vanilla alitakiwa kuweka ngoma humu, kwa nini?
Pengine mashabiki zangu wanatamani ingekuwa hivyo, lakini haiko hivyo ambavyo inaongeleka. Yeah.
Kauli ya Ibraah, niliona interview ambayo alikuwa anafanya mkiwa pamoja. Na obviously lazima nikuulize kwa sababu wewe pia mmefanya kazi ya pamoja na hii project pia inawahusu wote. Ibraah anasema sasa hivi msanii yeyote ambaye anataka kushindana naye aje washindane wimbo kwa wimbo. Mshikaji wako ameongea hayo. Wewe unadhibitisha hilo?
Mimi siwezi kumpangia mtu anasema nini au anazungumza nini. Lakini kitu kizuri ni kwamba kuwa na hiyo confidence kwa msanii inahitajika sana. Kwa hiyo kwenye confidence mwanangu Chinga 100% nimemverify. Lakini ukizungumzia mziki, kila mtu anafanya mziki kwa aina yake na kila mtu ana vitu ambavyo anaweza kuongea na kila mtu ana vitu ambavyo hawezi kuongea. Hiyo ni lifestyle tu. Yeah.
Sawa, wewe sasa hivi Ibraah unavyomuona uwezo wake, namna gani ambavyo unaweza ukamtem, unaweza ukamzungumziaje Ibraah?
Ibraah ni msanii mkali, ni msanii ambaye Watanzania wanampenda na wanapenda anachokifanya. Kwa hiyo Watanzania washamverify. Mimi ni mmoja kati ya hao Watanzania. Yeah.
Unajisikiaje kuitwa last born wa Kings Music?
Sijisikii vizuri. Na ni swala ambalo kiukweli halinifurahishi kwa sababu mtaani vipaji ni vingi, inabidi watu wengine pia wasapotiwe, waje kuwa wao ma last born mpaka watakapopata watu wengine. Kwa hiyo nadhani pia swala la last born ile nitakuwa niachane nalo. Soon tu naweza nikaachana nalo pia.
Inabidi asajiliwe mwingine sasa pale, aje mdogo wako tena.
Ya aje kijana mwingine tena hapa ashikilie gurudumu la kuwa wa mwisho huko. Unajua nishachoka kuwa wa mwisho sasa hivi, sitaki tena.
Hivi ilikuwaje sijakuona kwenye heka heka za tuzo za muziki Tanzania kabisa Vanilla?
Sijaonekana kwa sababu wanao tuseme hii nasema kama wajumbe wa TMA. Wajumbe wa TMA sasa ndo wanaamua hawa tuondoke nao. Kwa hiyo nadhani wao wanajua zaidi ni kwa nini baadhi ya wasanii, na sio mimi tu, baadhi ya wasanii ambao Watanzania wengine walikuwa wanaona wana deserve kuwa pale, lakini wao pia ndo wana hiyo picha, wanajua ni yupi na yupi anastahili kwa wakati huo, lakini pia mashabiki pia wana watu wao ambao wanajua walistahili. Kwa hiyo pengine wangekuwa mashabiki ndo wanahusika pia mle, kuna watu usingewaona kabisa. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba sijaonekana, lakini inshallah haisemi kwamba nilistahili au sikustahili, lakini tukutane pia 2025. Yeah.
Hivi ni kwa nini hatuoni kolabo za kimataifa kutoka kwa wasanii wa Kings Music? Wewe Vanilla tangia pia umetambulishwa. Kolabo ni nyingi, kolabo na Roma, kolabo na Tommy, yani una kolabo nyingi, Barnaba pia, sasa hivi Ibra, wasanii tofauti tofauti umefanya nao kolabo. Kwa nini hatuoni kwa K-Tuga, kwa Abdu Kiba wakifanya international collabos?
Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, nadhani Abdu amefanya collab kadhaa ikiwemo ya Singa ambaye sio Mtanzania yule wala hatokei East Africa. Au ni Mtanzania yule?
Kolabo moja
Lakini ni nini? Alafu ukimzungumzia Ali ana collaboration nyingi.
Ali anazo nyingi.
Ali anazo nyingi. Ukimzungumzia Tommy,
Tommy pia ameziokota okota.
kwa sababu sasa hili swali linamlenga nani?
Nazo. Vijana wa Kings Music, namzungumzia K-Tuga, Vanilla.
Sasa hapo itoi hapo sasa itoi Kings. Hapo lenga sasa hivi swali lako linaenda wapi?
Baadhi ya wasanii wa Kings.
Swali lako linakuja kwangu sasa.
Vanilla, kwa nini hatuoni international collabos kutoka kwako?
Swadakta, swali litakuwa liwe hivi. Kitu ambacho naweza nikasema, mimi nyumbani sijamaliza. Kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania na nje pia. Sijamaliza bado. Itakapofika time sasa Vanilla anaona yo, sasa hivi nahitaji pia kufika sehemu fulani kwa kiasi kikubwa. Unajua kuna kufika alafu kufika kwa kiasi kikubwa. Unajua kila kitu kinafanyika kwa target. Mimi siamini kama mtu anafanya collaboration tu ili kuwafurahisha mashabiki zake kwamba nimefanya collaboration au naweza kufanya collaboration. Mimi naamini msanii ambaye anafanya collaboration na msanii fulani kutoka nje anaitafuta target na sio kupata sifa kwamba ameweza kufanya. Kwa hiyo hizo target ambazo Vanilla anazifikiria, ikifika time nasema sasa mimi labda nataka kwenda pale Bujumbura, nataka kupafanya nyumbani kwetu, basi nitaangalia namna gani pale Bujumbura wananipokea vizuri. Yeah.
Hivi target yako wewe Vanilla ni ipi? Watu wanajiuliza huyu Vanilla pale Kings tutamuona mpaka lini? Asije naye akamkimbia Alikiba kwa sababu watu ni wanampokea sana.
Sijui kwa nini watu wanasemaga kumkimbia, lakini kwangu mimi naweza nikasema sio kumkimbia, kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika ni kinafanyika katika engo ya kazi, katika engo ya biashara. Kwa hiyo ikifika time ambayo unaona kabisa bwana, kijana wangu umekuwa, as always King huwa anasema Kings ni sehemu ambayo inakuza vipaji na ina show Watanzania au wapenzi wa muziki kwamba this is talent. Ni kwamba lebo inamwamini huyu mtu na inamuintroduce kwenu, ni kwamba ana kipaji. Baada ya hapo nadhani hata kama sio Kings tu, lebo yoyote, naamini katika biashara unaweza ukatamani labda pengine kupanua wigo zaidi. Unaweza kuongea na management yako au bosi wako, bwana, mimi nataka hiki na hiki na hiki, na nataka tukifanye hivi na kila kitu kikawa vizuri. Mimi naamini sana kwenye maongezi.
Kwa hiyo hata kama ninataka kutoka sehemu au kuondoka sehemu, naamini sana katika maongezi, kwa sababu kila kitu kifanyika katika maongezi, huyo akarizika, huyo akarizika. Unaweza kuwa msanii wa Kings na wewe pia ukawa na wasanii wengine out of Kings na kila kitu kikaweka out, inategemea tu na maongezi ambayo mmefanya. Ni kama mpira tu, vile ambavyo mchezaji anakuwa na mkataba wa miaka 10, lakini haimaanishi kwamba huyo mchezaji hawezi kuuzwa ndani ya miaka 2. Ina maana mpaka anafikia kuuzwa ni makubaliano ya timu na timu na mchezaji anakuja katikati. Kwa hiyo iko hivyo. Sidhani kama kuna neno kukimbia kwangu linaweza likawa sahihi. Yeah.
Sawa, unafanyaje kujiepusha na maisha ya kiki kama msanii?
Maisha ya kike, unajua sometime naonaga watu wanaweza wakawalaumu wasanii, lakini sometime maisha ya kike yanaweza yakawa na kufuata tu. Lakini kwangu mimi si kwamba nimefanya jitihada ya kuepusha, lakini mimi naishi tu na maisha yangu vile ambavyo yatakuwa. Lakini kitu kizuri ambacho nazingatia ni muziki wangu kwanza ndo priority. Ukiacha hivi vyote, muziki wangu kwanza lazima uwe proper. Yeah.
Kuna mashabiki zako Rock City kule walikuwa wanasema sasa Vanilla anatuletea lini Homecoming? Kwa nini asije na hao akina Alikiba wanakuja sana wenyewe, tunamtaka Vanilla kama Vanilla aje na watu wake hapa tupe burudani. Unawaambiaje sasa?
Nawaambia tu ni kwamba burudani lazima ipatikane, na mimi kama kijana wao ambao wameniamini na kuniagiza na kuniachia hili jukumu la kuendelea kutoa burudani, basi mimi nitaendelea kuwafurahisha pia. Inshallah 2025 tunaweza tukafanya vingi ambavyo havijafanywa na Vanilla. Yeah.
Hakunaga ndio tunamaliza nayo mwaka au kuna zawadi nyingine kwa mashabiki?
Hakunaga tujamaliza. Hakunaga ni wimbo fulani hivi ambao ulikuwa unaelekea ukingoni mwa mwaka, lakini mwaka huu tunafunga na goma lingine. Yeah.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki zako Vanilla wakati tunamaliza.
Mi nawakubali tu, familia, damu yangu kabisa. Mi nawapenda pia vile ambavyo mnanisupport na vile ambavyo mnataka na mi ndo ninavyotaka. Kwa hiyo nitawapa kila ambacho mtaniambia ni wapi. Yeah.
Bana safi, mimi naitwa Chance na hii ni 7 Media. Asante kwa muda wako, asante kwa kila kitu, asante kwa Benny na Eddie. Bye bye.